Habari yako, naitwa Dr. Damaki, mmiliki wa Song'wa Traditional Clinic, kituo cha tiba asili kinachotibu kwa kutumia mimea asili isiyokuwa na kemikali ya aina yoyote. Watu wengi wamekuwa wakiteseka na maradhi mbalimbali, lakini Mwenyezi Mungu ameweza kuleta mimea kama sehemu ya tiba kwa ajili ya kuepusha madhaifu ya mwili, na watu wamekuwa wakiponya, kwa maana tiba asili ndio tiba mama ambayo mwanadamu ameanza kuwa nayo tangu ameanza kuwepo duniani. Kuna watu wengi wamekuwa wakihangaika sehemu mbalimbali kupata watoto, na wengi wamekata tamaa, na wengi wameachika, na wengi wamekuwa wakikata tamaa namna ya kuweza kuona furaha katika maisha yao. Tumekuwa tukijifunza kwa Ibrahimu ambapo alikuwa na mke wake Sara walivyokaa miaka mingi bila kupata mtoto, na mwisho wa siku Sara akamshauri mume wake aweze kupata mtoto kwa kijakazi, kwa maana kwa ya house girl kwa sasa. Lakini walipopata mtoto bado Sara hakuwa mwenye furaha kama wanawake wengine, japo mtoto aliweza kupatikana. Tunaona kwamba furaha ya Sara na kujiamini kama mwanamke ilikuja kuonekana pale alipopata mtoto wake kutoka ndani ya tumbo lake. Kwa hiyo tukushauri usiishi kwa kuamini mtoto wa mjomba, wa shangazi, wa dada ni mtoto wako. Hapana, mtoto wako ndio inakupa ujasiri. Tuna dawa yetu inaitwa Mbasa. Dawa hii ni dawa yenye uwezo wa kupevusha mayai mawili na kupata watoto mapacha, na unaweza kupata mtoto wa jinsia unazotaka, wa kike wote, wa kiume wote, au mchanganyiko. Hii ni dawa asili isiyokuwa na kemikali ya aina yoyote. Na kama umekaa miaka mingi bila kupata mtoto na ukatamani uende leba mara moja ukaleta watoto wawili, suluhisho lake ni dawa ya Mbasa yenye sifa hiyo. Lakini pengine yawezekana umekuwa na changamoto nyingi ya kupata mtoto, pengine una changamoto inakusumbua ya P.I.D fungus, U.T.I imekuwa kusumbua mara kwa mara ikijirudia. Tuko na dawa yetu nzuri sana ya Lonzo yenye uwezo wa kumaliza changamoto hizo. Lakini pia kuna watu ambao wamekuwa wakiteseka na kisukari. Tuna dawa yetu inaitwa Song'wa. Dawa hii inatibu kongosho liweze kufanya kazi. Tunaposema tatizo la sukari ni tatizo linalosababishwa na kongosho kushindwa kufanya kazi. Watu wengi wamekuwa na dawa za asili ambao dawa zozote ambazo zinakuwa zinashusha sukari peke yake. Lakini ukumbuke kwamba kushusha sukari peke yake bila kutibu chanzo cha tatizo la sukari kujaa ndani ya mwili wako, manake haujatibu tatizo lolote, ni sawa na kwamba umeahirisha tatizo, tatizo liendelee. Lakini tunaposema Song'wa Traditional Clinic tunatibu sukari, maana yake kwamba dawa yetu inaenda kufanya kazi ya kulitibu kongosho ili kongosho liweze kuzalisha homoni ya insulin na insulin iweze kucontrol sukari kwa mfumo ambao Mungu ameweza kuuweka. Ndio maana ukishatumia dawa yetu ya sukari, maana tatizo litakuwa limeisha, na baada ya kupima tukajiridhisha umekwisha kupona, tutakuruhusu kuweza kula chakula cha aina yoyote bila masharti kama ulivyokuwa mwanzo kabla hujapata changamoto hii. Kwa hiyo tuna dawa yetu ya sukari ni nzuri sana ambayo inatibu chanzo cha tatizo na si kushusha tu sukari. Lakini pia dawa yetu ina sifa nzuri pia ya kutibu tatizo la pressure. Kuna watu wamekuwa wakiteseka na tatizo la pressure, hali ambayo imepelekea kupeleka mpaka pressure ya macho. Na kuna watu wengine imepelekea mishipa ya damu inasinyaa, hali ambayo inapelekea kupata ganzi, miguu kuwaka moto, uchovu, stroke, kichwa kuuma mara kwa mara. Hata kuna kina mama wanashindwa kujifungua kwa sababu ya pressure inakuwa iko juu sana. Tukushauri tuna dawa nzuri sana Song'wa ambayo itaweza kumaliza changamoto hiyo ya pressure kupona kabisa. Lakini tukutie moyo pia kwamba Mungu anapoleta jambo lolote, basi huleta namna ya njia ya kuweza kumaliza changamoto ambazo uko nazo. Tuko na dawa nzuri sana kwa watu ambao wanateseka na matatizo ya viungo, ute kuisha kwenye joints, miguu, mifupa kusagika, kukakamaa kwa viungo. Tuko na dawa yetu nzuri sana Mbogo Plus ambayo ina uwezo wa kurejesha ute ulioisha na kuzuia maumivu makali na kuondoa mifupa kusagika. Tukushauri kama ni wewe ni ndugu yako ameteseka na maradhi haya, tupigie simu kwa namba unayoiona hapo, au tutembelee kwenye mtandao ya kijamii ama kwenye website yetu ili uweze kupata tiba yenye uhakika. Afya yako jukumu letu.